Ian, kwa nini umeondoka? Kwa nini umeondoka na kuniacha peke yangu? Ian, usio kunifanyia tena hivyo. Kwa nini upokee simu zangu? Usilie mpenzi, unajua niliamua tu nikupe nafasi kwa sababu sitaki kukuona ukiwa hauna furaha. Unamaanisha nini Ian? Unamaanisha nini unaposema hivyo? Furaha yangu ni wewe. Yaani ukiondoka mimi ndo nakosa furaha. Kwa nini uliamua kuondoka pale ofisini bila kuniaga? Kwa nini ulivyogombana na mzee Musa, si ungekuja ofisini kwangu kuja hata kuniaga? Kwa nini umeondoka ghafla tu alafu nakupigia simu upokei? Yaani huwezi amini, nimekuja tu hapa kwa kubahatisha kwa sababu najua unapapenda sana hapa. Na nilijua tu nitakukuta hapa, lakini yani kwa kweli kuanzia jana umenipitisha kwenye wakati mgumu sana. Mimi nimeshakupenda Ian, sitaki kukupoteza. Natamani lakini nashindwa. Mimi mwenyewe nakupenda sana, lakini nachanganyikiwa. Wewe ni mke wa mtu na Musa ana haki na wewe kabisa, na ni haki yake kukulinda. Kwa kweli alinitishia sana, na mimi nikafikiria nikaona ni sawa kabisa. Wewe bado ni mke wa mtu. Natamani tusitishe mahusiano mpaka pale utakapopata talaka yako. Sintoweza, siwezi kukaa mbali na wewe hata dakika moja.
Nashindwa nifanyeje Leslie. Unajua naumia sana na nakupenda sana. Tatizo mwenyewe najisikia sana vibaya kwa kweli. Mwanaume mwenzangu anaposimama mbele yangu na kulia, naumia sana. Natamani uwe huru.
Ina maana kumbe ni kweli, kumbe ni kweli ulikuja kwenye maisha yangu kwa ajili ya kuniumiza na wala huna mapenzi na mimi. Kwa nini sasa uliniambia unanipenda? Kama kweli unanipenda, unatakiwa ubebe matatizo yangu kama ya kwako. Kwa kweli mimi sikuelewi kabisa. Nishakwambia siwezi kuishi bila wewe. Ninachojua ndo hicho.
Chozi lako ni la thamani sana. Sipendi kabisa kukuona unalia.
Kwa hiyo umeamua kuacha kazi pale ofisini. Niambie ukweli, umeacha kazi au mzee Musa amekufukuza? Nataka tu kujua ukweli, maana sioni sababu ya mimi nawe kutengana.
Ukweli ni kwamba wakati naingia ofisini leo nilikuta mume wako yuko ofisini kwangu na alikuwa anaongea kwa kujiamini sana. Alisisitiza mara kadhaa kwamba atanifanya kitu kibaya. Kwa upande wangu naona kama namkosea. Mimi ndo namkosea yeye. Wewe ni mke wake, tena mke wake wa halali, bado hajakupa talaka. Natamani ungenielewa. Natamani kuwa mbali na wewe kwa sasa mpaka pale utakapopata talaka.
Ian, naomba uniangalie usoni, naomba unitazame vizuri. Hayo uliyoyaongea siwezi kukuelewa. Yaani hata ufanyeje siwezi kukuelewa. Ulikuja kwenye maisha yangu na kuonyesha kwamba unanipenda na kunipa kile ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu. Leo hii uje useme tu kwamba eti nikuelewe, siwezi. Mimi na wewe siwezi kuachana, hatuwezi kuachana, haiwezi tena. Kesho nataka uje ofisini, siwezi. Nakwambia tena sitoki hapa Ian. Ian, tafadhali naomba usiniache, siwezi bila wewe. Ian, Ian, usinifanyie hivyo mwenzio, mimi nakupenda.
Naumia Leslie, natamani ungenielewa.
Ulikuja kwenye maisha yangu kunichezea, si ndio hivyo? Naomba usinitafute. Rafiki yangu, una nini? Maana tokea umekuja unalia tu. Hauna unachoniambia. Nini shida? Utaugua, acha kulia, una shida gani? Mimi hata sijui nini kimetokea. Unajua mpaka sasa hivi siamini. Eti yani anasema kwamba tusimamishe kwanza mahusiano yetu mpaka pale nitakapopata talaka yangu. Unajua mimi nashindwa kabisa kumuelewa huyu kijana. Alikuja kwenye maisha yangu kufanya nini? Yaani kwa kweli maumia sana. Mambo yamekuwa ghafla sana rafiki yangu. Mimi nilikuwa nimeshaanza kumpenda na mimi siwezi kuishi bila yeye. Wewe, imekuwaje kwani? Yaani unajua nashindwa kukuelewa eh? Ameamua tu ghafla au mmegombana au ni nini shida? Rafiki yangu, hao vijana wa mjini hawa. Ona sasa. Yaani ilikuwa hivi kuanzia jana mimi simuelewi yani. Naenda ofisini kwake hayupo. Namuuliza yule mdada pale reception, ananiambia kwamba yeye ameondoka mapema. Nampigia simu apokei, mpaka usiku wa manane apokee simu zangu. Kumbe aligombana na mzee Musa. Navyosikia kwamba alimwambia aondoke, akaondoka. Yaani huwezi amini, mimi ndio nimefanya kumtafuta. Nimeenda mpaka huko milimani anapopendaga kwenda, nikamkuta. Najaribu kumwongelesha nielewi. Naomba unisaidie rafiki yangu, nisaidie kuongea naye. Mimi bila yeye siwezi. Siwezi. Amenionyesha mapenzi ambayo sijawahi kuonyeshwa ujue. Wewe, hicho ndo kinakuuliza. Nilikwambia uwe makini, vijana wa mjini ndo walivyo. Pengine kasha kutumia ndo hivyo tena. Yaani tatizo langu rafiki yangu, mambo ya mjini huyajui. Umekurupukia mambo. Hey, wanaume wajue. Yaani hivyo tu. Yaani hapo tu basi. Mapenzi yote aliyomuonyesha, sacrifice yote aliyofanya kutoka kwa mume wako, aongee tu kirahisi hivyo. Oh. Mimi sitaki hata kuamini kwa kweli. Yaani mimi nitafanyaje mwanaume anipe talaka yangu? Mimi siwezi. Yaani hayupo hivyo bwana. Nitakuwa tu yule mzee amemtishia au maana mzee Musa anamjua, anapenda sana mambo ya ushirikina. Yaani sitaki kuamini jamani. Wewe, tulia basi. Tuliza kichwa chako, ujue utafanyaje. Lakini sio kulia kama hivyo. Haya. Mimi hata sijui nitakusaidieje rafiki yangu. Mimi nataka tu uongee naye yani. Umwambie ni jinsi gani ninavyompenda. Mwambie tu nahitaji nafasi. Nahitaji nafasi ya kuwa na yeye. Anipe muda niendelee kujipanga. Mimi siwezi kukaa mbali naye unajua. Mtaweza kweli? Maana sio mambo yangu kabisa yani. Kazi ya kubembeleza bembeleza mtu, yani nasikia aibu. Ila kwa kuwa ni wewe shoga yangu, shoga kidawa, nitafanya. Mke wangu, mke wangu, tafadhali fungua mlango. Sio vizuri kujifungia hivyo unajua. Fungua mlango. Naomba utoke hapo mlangoni. Toka hapo mlangoni, sifungue mlango.
Ina maana huyu mwanamke ameumia hivi? Aise, mke wangu umelalaje? Mke wangu auendi leo kazini?
Naomba utoke chumbani kwangu. Sihitaji kuongea na wewe.